Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi an'ama ala ibadihi bi'a'zami an-ni'ami wa a'laha. Faba'atha ar-rusula wa anzala ma'ahum al-kutuba. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa as'aluhu al-mazida min ata'ihi wa karamihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la ma'buda illa iyyah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa mustafah, wa ala alihi wa ashabihi wa ahibbah wattabi'ina wa man tabi'ahum wa saru bisiratihi, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu Waislam, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kurudisha shukrani ya dhati kwa Allah kutujalia tukawa ni katika Waislamu, tukawa tumepata ule undugu ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari yake alipokwenda kuwazuru wale watu waliokufa katika vita vya Uhud, Mtume alikuwa anarudi na masahaba akisema, natamani kuwaona ndugu zangu. Masahaba wakamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalasna ikhwanuka ya Rasulullah, kwani sisi si ndugu zako ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, antum ashabi, nyinyi ni masahaba zangu. Amma ikhwani qaumun ya'tuna min ba'di yu'minuna bi wa lam yarawni, ama ndugu zangu ni watu watakuja baada yangu mimi, wataniamini na wala hawatakuwa hawajaniona. Alhamdulillah, na sisi tumepata katika fungu kama hili, na Mwenyezi Mungu atujalie huu undugu mpaka peponi. Maudhui yangu ya leo kwa muda ambao kwamba mchache nilioatiwa, tazungumza hadithi moja ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumza katika khamsun khisalun idha ibtulitum bihinna, mambo matano ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaonesha masahaba kwa hayo mambo matano mkijaribiwa nayo ama mkipatiwa mtihani mambo kama hayo, basi jueni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kuwapatia adhabu, tena adhabu yenyewe muajjalan fi dunya, ni adhabu ambayo kwamba haiko akhira, Allah atatuletea hapa hapa katika dunia. Ni hadithi mzito na ni hadithi ambayo kwamba lao Waislamu tutaifikiria kwa makini na kuiangalia kwa makini hadithi kama hii, tutaona yale matatizo yote ambayo kwamba yametufikia wakati kama hunu, yote yako ndani ya hadithi kama hii, na utaona makosa yenyewe kumbe ni makosa ambayo kwamba tumejitafutia wenyewe, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wama aswabakum min musibatin fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir, kwa kuwa yale mnaoyapata kutokana na matatizo, mitihani, majaribio kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni vitu ambazo kwamba tumezitafuta wenyewe ama tumezichuma wenyewe kwa mikono yetu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna vingine huziacha. Lao kama Mwenyezi Mungu hutupatiliza kwa kila tunalolifanya, basi na hakika tungalikuwa hakuna yoyote kiumbe ambaye kwamba yuko katika ulimwengu. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema katika hadithi yake, sabakat rahmati ghadhabi, kwa kuwa sikitiko lake limeshinda hasira yake. Mwenyezi Mungu ana sifa ya Rahim, Mwenyezi Mungu ana sifa ya Rahman. Kwa hivyo hadithi kama hii taieleza kwa haraka haraka kidogo.
Tuangalie haya matatizo ambayo kwamba yanatufikia, yanatusibu wakati kama hunu. Je, ndiyo hayo ambayo kwamba aliyotuelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hadithi ambayo kwamba imetokana na Ibn Umar radhiallahu anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alimwelekea Sidna Ali, kisha akamwambia, ya maashara almuhajirin khamsun khisalin idha ibtulitum bihinna wa a'udhu billahi an tudrikuhunna idha waqa'tum fiha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelezea, enyi kongamano la Ansar ya Muhajirin, Mtume akasema mambo matano, mtakapojaribiwa na mambo hayo matano. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyeona haya mambo matano ni mazito, yeye mwenyewe akasema wa a'udhu billahi an tudrikuhunna, najilinda kwa Mwenyezi Mungu basi msikutane na haya mambo matano. Ni kuonesha ni mambo mazito. Hizi ni zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awaelezea masahaba, watu walikuwa na msimamo katika dini, watu walikimpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utaona ni kama kwamba anatuelezea sisi zama kama hizi, awaelezea masahaba, watu walikuwa wana msimamo, watu walikuwa nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallam, awatahadharisha na mambo kama haya. Lakini utaona hii hadithi ni kama ndio zama zetu sasa hivi Bwana Mtume Muhammad sallam azungumza, kwa sababu atakao yazungumza Bwana Mtume Muhammad ndiyo yametusibu. Sasa tuangalie ni mambo gani ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa idha waqatum fiha jaa min warai dhalika al'adhabu min indillah, atakapowafikia mambo kama haya na nyinyi mtakapoyafanya mambo kama haya, yani mkaingia ndani ya mambo haya matano, basi mjue nyuma yake itakayokuja ni adhabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena adhabu yenyewe Mtume akasema muajjalan fi dunya. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuonesha kwa ni mbele ya Allah mkenda pengine ndo mtapata adhabu kama hii. La, ni hapa hapa duniani, si adhabu ya kucheleweshwa, ni adhabu ya haraka haraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza mambo hayo matano. Kwa hivyo, wa hadhihi al-ashya yanbaghi ala almuslimina an yajtanibuha, yatakikana kila kwa Muislamu ajiepushe na haya mambo matano ambazo kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyowaelezea masahaba zake, kwa sababu siku zote falaibu fi anfusina, kila mmoja ndo hujiangalia lile kosa lake mwenyewe, usingojewe kuambiwa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka haraka akaanza kueleza jambo la kwanza. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam tadhhar al-fahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun qad madat fi aslafihim alladhina madhaw. Mtume sallallahu alaihi wasallam jambo la kwanza alieleza akisema, wakati ikidhihiri uchafu, uchafu ni aina yoyote, makosa yoyote ambayo kwamba yatakayomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo kwamba ameyakataza Bwana Mtume Muhammad, makosa ambayo kwamba yatakwenda kukusababishia wewe kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, sababu Mtume Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu, yale aliyowaleteeni Bwana Mtume Muhammad tuweni nayo, tuyashike mambo kama yale, na aliyotukataza tuachane. Sasa yale tuliyokatazwa wakati yakidhihiri, kisha fi qaumin, kwa watu, hatta yu'linu biha, kisha watu wakaanza kuyatangaza, yani kuyatilia nguvu yale mambo, wakati badala sisi kuyakanya na kuyakemea na kuyaacha na kuyaepuka, tukawa na sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambia nani? Awaambia masahaba, mjue Wakati zama zake, lakini utaona ndiyo sasa ndio utaona katika miujiza, katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad, katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ni kila hadithi utaona yafanya kazi leo, ni kama ya leo. Qur'ani utaona yafanya kazi ni kama imeteremshwa leo. Sasa hizi ni zama za Bwana Mtume Muhammad, awaambia ikidhihiri uchafu ama uovu ambao kwamba uovu kama hunu mtakwenda mkautilia nguvu na kuutangaza na kuusupport basi mujue kuna matokeo ambayo kwamba yatawatokea wakati mkifanya jambo kama hili. Miongoni mwa uchafu ambao kwamba baadhi ya ulama katika kueleza na kusherehesha akasema, dhahara tabarruju inda nisai wa dhahara min arrijali bisababi dhalika aluquu fi zina wastihlalu ma harrama Allahu min az-zina walliwati wallahwi walli'ab واختلاط بين الرجال والنساء ويمشي الرجل مع المرأة في الطريق على الشاطئ البحر وفي الشارع ويفعل ما يشاء من معاصي ولا أحد ينكر ذلك. Ulama wanasema miongoni mwa uchafu ni kudhihiri mapambo kwa wanaume na kwa wanawake. Leo utaona wanaume hali yao taabani, mavazi yao ni taabani. Ukienda kwa wanawake hali ni hiyo hiyo, watu hawatosheki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema kwa kuwa tumemuumba mwanadamu fi ahsani takwim, katika umbile ambalo kwamba lililo sawa lililo zuri. Lakini binadamu sasa utaona watu wananunua vitu kujibadilisha maumbile ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaumba. Wembamba wataka unene, wanene wataka kuwa wembamba, mweusi ataka kuwa mweupe, mweupe ataka kuwa mweusi, mwenye nywele singa ataka kupata nywele koto, mwenye nywele koto ataka nywele singa. Yani hawaridhiki. Mwanamume ataka kujifanya mwanamke, mwanamke ataka kujifanya mwanamume. Hii ni moja katika hali ambayo kwamba imedhihiri. Watu wanavaa mavazi ambayo kwamba mwanamke hastahiki kuyavaa, anatafuta vazi gani ambalo kwamba litazidi kumweka uchi, yeye ndo aona vazi zuri. Kila vazi ambalo kwamba litakuwa ni uchi kwake yeye, ataonekana maumbile yake, basi ndio apenda. Na baadhi ya wanaume wako hivyo hivyo, wanavaa nguo ambazo kwamba hazistahiki na haziendani na wao. Ukifikia hadhi kama hii ni hadhi mbaya, na ndio iko leo. Baadhi ya wanaume pia wanatia dawa kwenye nywele kujibadilisha, wengine wajibadilisha rangi, wengine wataka kujifanya ni wanawake. Kuna wanaume wanavaa mavazi ya wanawake na wanawake wanavaa mavazi ya wanaume. Na Mtume sallam amekemea sana jambo kama hili, akasema kwa kuwa mtu anapata laana hasa mwanamume mwenye kuvaa vazi la mwanamke na mwanamke mwenye kuvaa vazi la mwanamume. Lakini ndiyo hali kama hii, ndiyo hali imefika sasa hivi. Watu wako katika hali ya kujidhihirisha mapambo, hawaangalii yale mapambo yanaendana sawa. Ulama wanasema kujifanya hivi wanaume ama wanawake katika hali kama hii ni al-uquu fi zina, ili wapate kuingia katika zina, wastihlalu ma harrama Allahu min zina, na kuhalalisha kile ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekiharamisha kutokana na zina. Wao wakafanya ndio sawa, ndio starehe, ndio kuenjoy. Waliwati, na kufanyana jinsia moja, mwanamume kwa mwanamume, mwanamke kwa mwanamke. Imekuwa baadhi ya nchi sasa huoana haswa. Waliabi, na machezo. Watu badala waingie katika ibada na dhikrullah, watu wako katika hali ya kuwaza machezo. Leo watu waacha swala kwa sababu ya machezo. Watu wanafanya machezo ni bora kuliko hata vingine. Wakati wa swala watu wanaangalia mipira, watu hawasomi Qur'ani, waingia kwenye simu kuangalia magames gani watacheza. Wakhtilatu baina rijali wa nisai, na kutangamana wanawake na wanaume imekuwa ni kitu ambacho kwamba ni fashion, pasina kujali. Watu watangamana, sehemu ambazo kwamba hazistahiki, mtu ambaye kwamba ni ajnabi yake, mtu atakaa na yeye pasina kujali. Wayamshi rajulu maa almar'ati fi tariki, mwanamume anatembea na mwanamke ambaye kwamba si maharimu yake katika njia, barabarani atembea, kwenye ufuo wa bahari, bichi, wanaenda bichi na ufanya wanalolitaka pasina kujali. Wala ahadun yunkiru dhalika, hakuna yoyote ambaye kwamba anakanya jambo kama hili. Kwa hivyo ni uchafu ambao kwamba umeenea na sisi tukautilia nguvu, na twaona pengine wale wanaofanya uchafu ndio wale wale wataadhibiwa, sisi hatuadhibiwi. Lakini angalia Mwenyezi Mungu asema wattaqul fitnata la tusibanna alladhina dhalamu minkum khasata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ogopeni fitna. Fitna ina maana mingi, yani ogopeni adhabu, haitowapata adhabu wale waliofanya makosa peke yao kati yenu nyinyi. La, utasoma katika viswa tarikh utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuleta adhabu aliletwa kwa wote. Wala yakhafu uqbaha, Mwenyezi Mungu hakuogopa mwisho wake kutakuwa vipi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ogopeni adhabu, msione kwa kuwa wale wenye kufanya makosa ndio watakaoadhibiwa. Tutakwenda adhibiwa sote, tutakwenda kuangamizwa sote. Kwa hivyo uchafu kama hunu ukidhihiri, na itakuwa hakuna mwenye kukataza uchafu kama hunu, nini matokeo yake? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema illa fasha fihim at-ta'un, ila itaenea kwa wao maradhi ya kipindupindu, maradhi ya matumbo. Sasa watu waona sasa hivi kumeingia maradhi ya matumbo, kuna vyakula fulani watu wanakula, hivi vyakula ndo zimesababisha, ama kuna mazingira fulani yako mazingira kama haya, ama hewa fulani imebadilisha. Lakini kumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam alishaonesha ishara, alishabashiria kwa kuwa ikifika wakati watu wanafanya uchafu na hakuna mwenye kukataza ule uchafu, na watu wakaeneza wakautangaza, yani wakautilia nguvu. Leo kuna kila baadhi watu matangazo tofauti tofauti ya kueleza uchafu na Waislamu wamenyamaza. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika adhabu ambayo kwamba muajjalan fi dunya, katika hali kama hii ni at-ta'un, ataleta maradhi ya matumbo. Kisha wal auja'u allati lam takun qad madat fi aslafihim alladhina madhaw, Mwenyezi Mungu ataleta ugonjwa, magonjwa ambayo kwamba wale wa nyuma waliopita walikuwa hata hawayajui, hawayakuyashuhudia kabisa. Imetufikia ama haikutufikia? Kila baada ya mwaka kuna ugonjwa tofauti tofauti. Kulikuja ukimwi, sikuja kuna Ebola, imekuja corona. Utaona kila siku unakuja ugonjwa fulani, watu husema iliyosababisha sijui ni kitu fulani. La, iliyosababisha ni madhambi yetu, kwa sababu uchafu umezidi na hakuna ambaye kwamba anaukataza uchafu kama huo. Kwa hivyo ikidhihiri uchafu, uharibifu, makosa ambayo kwamba tutafanya, kisha hakuna mwenye kukataza, tukawa tuyatilia nguvu, tuyatangaza, Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema atawaletea taun na atawaletea al-auja'u, ugonjwa ambao kwamba lam takun kad madat fi aslafihim alladhina madhau, ugonjwa ambao kwamba wale wa nyuma waliopita walikuwa hawaujui wala hawakuona ugonjwa kama huo. Hili ndilo jambo la kwanza katika mambo matano aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili ambalo kwamba Mtume asema walam yankusil mikyala wal mizan illa ukhidhu bisinin wa shiddatil mu'nati wa jawri sultan. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo la pili katika mambo matano, asema wakati watu wakipunguza almikyal, mikyal zile zipimo za mikebe za kilo zile ndo mikyal. Watu wakipunguza, badala ya kujaza kuweka sawa, wakawa watu wanapunguza. Walmizan, na zile mizan. Leo kuna baadhi ya watu Pana mizani mbili, pana mizani moja ya kununulia na mizani moja ya kuuzia. Ya kununulia inakuwa mzito, ukiweka kitu si haraka kusoma ama kupimika, na kuna ya kuuzia wao huwa nyepesi ukiweka. Hii kuna baadhi ya watu wa biashara wako hivyo, na ndiye Mtume asema hakika wafanyaji biashara wao ni wabaya. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza hivyo? Asema maana yake Mtume kupendelea hivyo, akasema kwa kuwa baadhi ya wale wafanyaji biashara kuna wengine huwapa, wallahi hiki kitu kizuri, wallahi kitu kadhaa kadhaa, kumbe anasema urongo. Na wengine wanaweka hadi kesho, subiri kitu kitakuja kesho na kuletea, kumbe kuna wiki ama mwezi mzima bado. Na ndio Mtume akasema wafanyaji biashara wao ni wabaya. Kwa hivyo iko baadhi ya watu wengi kwenye biashara wanafanya ghushi, na Mwenyezi Mungu asema wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Mwenyezi Mungu akakemea sana, akasema adhabu kali ama moto mkali wale ambao kwamba wanaofanya biashara ya vipimo, kupimia watu. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, wakipima kwa vipimo za kilo zile za mikebe na vipimo vya mizani hupunja, hudanganya. Hatari sana, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikifika hadi kama hini, watu wakawa kwenye biashara mizani zao wanapunguza, nini kitatokea? Muajjalan fi dunya, alivyosema Bwana Mtume Muhammad, ni kitu gani hapo kwamba kitatokea hapa hapa duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikifika wakati kama huo, illa ukhidhu bisinina, ila itakuja kuwafikia wao chaka, ukame. Leo twaona ukame umezidi, sijui hakuna mvua, sijui hayawani wanakufa, watu walima hawapandi. Twaona ni miti imekatwa, manake kama wanavyodaisha watu wa mazingira, miti imekatwa, sijui mvua hakuna. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikifika wakati kama huno, basi Allah subhanahu wa ta'ala ataleta adhabu kama hini ya ukame kama hunu, takuwa shida nyingi. Kisha akasema washiddatul mu'nati, na maisha ya gharama yatakuwa ya juu. Tumeona katika mauno tunalalamika vitu vimepanda, tunaona uchumi umepanda. Mtume alibashiria kuanzia wakati wa masahaba, watu wakifanya uharibifu kwenye biashara, kwenye mizani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataita maisha ya gharama, wa shiddatil mu'nati, gharama itapanda ya maisha, vitu vitakuwa juu, bei itakuwa juu, majumba yatakuwa juu, kila kitu ambacho kwamba ni katika maisha yetu ambayo kwamba tunayotumia ambayo ni ya muhimu yatakwenda kupanda tukifikia hali kama hii. Kisha wajauri sultan, taletewa viongozi ambao kwamba watakuwa hawajali maslahi ya wananchi wao. Leo kila ikifika miaka mitano tutataka kubadilisha viongozi, huyu hafai, huyu hatusaidii, huyu hafanya chochote, na tutabadilisha mpaka kiyama. Hakuna kiongozi kama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo inayosababisha hali kama hii tukatawaliwa na watu ambao kwamba haturidhiki nao ni makosa yetu, bima kasabat aidina, yale tuliyotuma kwa mikono yetu. Kwa hivyo ikifikia hali ya watu wakapunguza vipimo, basi Mwenyezi Mungu ataleta hizi vitu vitatu: ukame, maisha magumu, na viongozi ambao kwamba watakuwa hawana maslahi kwa wale ambao kwamba wanaowatawala. Kwa hivyo hili ndilo jambo la pili aliloeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samai wa laula albahaimu lam yumtiru. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jambo la tatu, wala hawatoziwilia kutoa zaka za mali yao ila Mwenyezi Mungu atazuia mvua kutoka mbinguni. Ndio imefika wakati kama hunu.
Kuziwiliwa mvua kutoka mbinguni iko namna mbili. Kuna kuziwilia mvua isinyeshe kabisa, na kuna kuziwilia mvua ikanyesha, lakini ile mvua ikija ikawa haina maslahi kabisa kwetu sisi, kwa sababu mvua ni moja katika sababu ya kuleta riziki. Kwa hivyo kama mvua itakuja haileti riziki, yaondoa riziki, basi ujue ni katika yale makosa ambayo kwamba sisi tumeyafanya. Na ndio utaona wakati kama hunu mvua hakuna, na ikiweko mvua kama ile haina mavuno. Na ndio Mtume akasema, lao ingelikuwa si wanyama wenu, basi mvua haingalinyesha kabisa. Kwa hivyo kuna mvua inanyesha, ukiona haitufaidishi mvua kama ile, ni ile alivyoishiria Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu hatutoi zaka. Ni kweli wakulima wanalima, wakimaliza hawatoi zaka za ukulima, wafugaji hawatoi zaka za ufugaji, wafanyaji biashara hawatoi zaka za wafanyaji biashara, wavuvi hawatoi zaka. Utaona watu wote wameziwia zaka. Utapata baadhi ya watu wako kwenye mlolongo wa zaka, kumbe na yeye ana uwezo wa kutoa zaka, ajifanya ni maskini. Sasa ikifika hadi kama hii, Mwenyezi Mungu huiondoa. Bimaana yake mvua izakuja, lakini kama haina baraka, ama yaweza kuja mvua ikawa ni chache kabisa, kwa sababu Mtume swalla salam asema ile mvua italetwa kwa sababu ya wale wanyama ambao kwamba wako katika ulimwengu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka na wako katika chini ya ulinzi wake. Hili ndio jambo la tatu. Jambo la nne, Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolishiria katika mambo matano akisema, walam yankudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwa min ghairihim fayakhudha bi'adhuma fi aidihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wala hawatovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Wakifikia ahadi kama hini, na utaona twavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumezivunja kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake mrefu asema, wakati Sidna Jibril alipoambiwa aende akaupapase mgongo wa Nabii Adam, alipopapasa zikadhihiri arwah zote za binadamu zikatoka nje. Kwa hadithi iliyo mrefu, Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, alastu bi rabbikum qalu bala, mimi si Mola wenu. Tukatikia sote, kila mtu atakayekuja katika ulimwengu tulikuwa katika siku hiyo katika kawanja kama hilo, tukaitikia na tukachukua ahadi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini tukaenda kuivunja ahadi kama hii. Na Mwenyezi Mungu asema katika Suratul Baqara, alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Mwenyezi Mungu asema wale ambao kwamba wanaovunja ahadi baada ya kuchukua mithaq, kiapo, kwa kuwa watatekeleza ahadi Allah. Ahadi Allah ni kumtii yeye, ni kufanya ibada, ni kufanya yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka tuyafanye, kufuata yale malengo ambayo kwamba ametuleta ambayo ni ya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hizi ni katika mithaq, viapo na ahadi tuliochukua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukawa tumezivunja. Wayaqtauna ma amara Allah bihi an yusala, na tukaacha yale ambayo kwamba aliyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukawa hatuyafanyi, hatushikamani na mambo kama haya, tukaacha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayufsiduna fil ardhi, na wakafanya uharibifu katika ardhi, hawajali, hufanya uchafu kama ilivyoeleza uchafu ulivyodhihiri. Ulaika humul, Mwenyezi Mungu asema ulaika humul khasirun, hao ndio wenye kupata hasara. Sasa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ikifika wakati kama huu watu watavunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na Mtume, Mwenyezi Mungu atawasaliti wao na adui, adui ambaye kwamba atakuja kuchukua, atatoka mtu mwingine awanyang'anye yale ambayo kwamba mulionayo.
Tasikia leo watu fulani ardhi wamenyang'anywa, mida umevundiwa nyumba, mida umetoka kwenye shamba fulani, mida umenyang'anywa gari, yani dhulma juu la dhulma. Sasa hatujui tatizo liko wapi. Tatizo tumevunja ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ikifikia hadi kama hini, Mwenyezi Mungu atawasaliti, awaletee adui, mtu ambaye kwamba mwingine atakuja kuchukua vitu ambazo kwamba ni zao na yeye atakuja kuzifanya ni zake. Kwa hivyo utaona haya maneno anayozungumza Bwana Mtume Muhammad sallam ni kama yametufikia, ni kama alikuwa Mtume sasa hivi ndio yuko hapa. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni maneno yenye kutumika milele, na hadithi za Bwana Mtume Muhammad kawaida ni hivyo hivyo. Leo ndio imefika hali watu wanadhulumiwa, watu wanafanya maandamano, watu mida wamevundiwa nyumba, mida wamefanywa hili. Sisi tuangalia ni nini? Kumbe Mtume ashalieleza nyuma, kwa kuwa watu wakivunja ahadi ya Mwenyezi Mungu na Mtume atawasaliti na maadui watakuja kuwachukulia zile zitu ambazo kwamba walionazo wao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema, faman nakatha fa innama yankuthu ala nafsihi waman awfa bima ahada alayhi Allah fasayutihi ajran adhima, yule mwenye kuvunja miadi ahadi na Mwenyezi Mungu amejivunjia mwenyewe. Mwenyezi Mungu bado yuko vile vile. Usione wewe zile hapo kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia tufanye tusifanye twamdhuru Allah. Sisi hatuwezi kumdhuru Allah, sisi hatuwezi kumnufaisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tutakuwa ni mtu amejivunjia mwenyewe, amejidhuru mwenyewe, na yule mwenye kutekeleza ahadi Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kumpatia malipo ambayo kwamba ni makubwa. Kwa hivyo hili ndio jambo la nne ambalo kwamba anaeleza Bwana Mtume Muhammad. Jambo la mwisho ambalo ni jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walam tahkum a'immatuhum bikitabillahi wayatakhayyaru fima anzala Allahu ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala hawatahukumu wale viongozi wao, wasimamizi wao, watawala wao kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu, ila watategua yale ambayo kwamba aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, yani wataka hili walifanye, hili waliache, wanafanya lile wanalotaka wao, hili la wapendeza wao ndio walifanye, hili wakiona litawadhuru hawaangalii, kwa kuwa ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaangalii ni katazo la Allah. Leo twahukumiwa kwa fikra za watu. Siku hizi imekuwa sharia ambazo kwamba za Mwenyezi Mungu zimeachwa, ziko sharia za binadamu ndio zimewekwa mbele. Leo twahukumiwa ati mwanamke ana haki sawa na mwanamume. Utaona mwanamke sasa hivi mtoto ambaye kwamba amezaa nje ya ndoa anarithi. Watu wameweka hizo sharia. Leo utakuta baadhi ya Waislamu, mtu bwana amekosana na mke wake, pengine kuhusu watoto, basi mke badala kwenda kwa mkadhi ama kwa wazee, atakwenda kwa baba watoto, ati kuna baba watoto. Yeye ule baba alomzalisha si babake, anda kuzengea baba kingine nini, aende akahukumiwe katika hukumu ambazo kwamba wamezipanga wao. Leo utapata watu maslahi badala kurudi kwenye kitabu Allah, kwenye Qur'an na kwenye ahadith. Leo tuenda kuhukumiwa na watu ambao kwamba wasio Waislamu, kutoa hukumu za fikra zao. Sasa ikifika hadi kama hini, wakawa viongozi wanahukumu, kwa hukumu zao hawahukumu sawa kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanachagua baadhi ya mambo ama baadhi ya sheria zingine wanaziacha. Ikifika wakati kama huu, basi Mwenyezi Mungu asema, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Mwenyezi Mungu atawatilia vita, uadui wao kwa wao. Leo ndio utasema nchi fulani imepigana na nchi fulani, Waislamu kwa Waislamu zimepigana nchi hii mida mji fulani, mida kabila fulani. Ni nini? Kwa sababu waongozi ambao kwamba wanaoongozewa wao, wanaowaongoza, sheria ambazo kwamba zilizowatawala wao zike kinyume na amri Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Fa idha taraku alqur'ana wa taraku sunna wasaru yahkumuna bighairi ma anzala Allahu ja'ala Allahu ba'dahum a'daa li ba'dhi. Ikifika wakati wameacha Qur'an na wameacha mwenendo sahihi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawa wanatoa hukumu, wanahukumiana kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuyalazimisha ama hakuyaleta ama hakuyateremsha, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ja'ala Allahu ba'dahum a'daa li ba'dhi, Mwenyezi Mungu hujalia akaika uadui wao kwa wao. Leo angalia vita vya ulimwengu zilizoenea, nchi za Kiislamu ni ngapi zimepigana, makabila mangapi ya Kiislamu yamepigana, kwa sababu watu wameata kitabullah, wameata sunnatu rasulillah, wameata kuhukumiana kwa hukumu ambazo kwamba alileta Mwenyezi Mungu, alayhi sallahu bi ahkamil hakimin, Mwenyezi Mungu ndio hakimu. Kwa hivyo ikifika hadi kama hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea maadui. Kwa sababu gani? Kwa sababu liannahum sara amrahum ala dunya fanazaa min qulubihim alkhaira, kwa sababu yamekuwa mambo yao ni ya dunia na wa Mwenyezi Mungu ameondoa kwenye nyoyo zao kheri. Wa halat alaihim uqubata rabbil alamin, Mwenyezi Mungu akawaletea wao, akawafanyia wao adhabu, Mwenyezi Mungu akawaletea adhabu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi haya maneno kama haya ama hadithi kama hii, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliashiria mambo matano ndiyo yametufikia sisi katika wakati kama hunu, na ndiyo makosa ambayo tunayaona, dhiki tunazoziona, mabadiliko ya maisha tunayaona, gharama zimepanda, watu wanafanyiana uadui, maradhi tofauti tofauti, leo hili kesho hili, ugonjwa hunu, mida ugonjwa hunu, tafuta dawa haipatikani, vita mida hini. Ni kwa sababu haya aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam twayafanya, ndio ukaona hali kama hii. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na mambo kama hiyo, mambo kama haya. Kwa hivyo mambo kama haya fayambaghi ala almuslimina an yajtanibuha, lazima Waislamu tujiepushe na mambo kama haya ili tusipatikane na adhabu kama hizo alizoeleza Bwana Mtume Muhammad sallam. Inshallah mpaka hapa Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.